Wala tamnun. Nabii Muhammad anapewa katiba. Baada ya kupewa elimu anapewa katiba ya mambo sita. Wala tamnun tastakthir, usilinganie dini ili ujitengenezee kamfereji kakupata hela. Katiba ya mwisho akaambiwa walirabbika fasbir, na kwa Mola wako ukifanya kazi ya dini wewe na subira. Viongozi wangu lazima wewe na subira sana. Utazushiwa hili na lile, hili na lile, hili na lile. Ni lazima ufate katiba ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walirabbika fasbir. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala ya ibadallah. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Nabii Muhammad kufikisha ile kum fa andhiru, makafiri wakachukia, wakasema ni lazima tumue Nabii Muhammad. Na ikatisha habari kama hii, tunazungumzia Nabii Muhammad na Abu Bakari Siddiq. Sasa wanatoka Makka wanaenda Madina kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajifunza nini? Abu Bakari alikuwa ni mtoto wa mjini. Abu Bakari Siddiq alikuwa ni mtoto wa mjini. Akaondoka na Nabii Muhammad akimlinda huku na huku, kulia na kushoto. Hivi wewe unamlinda shekhe wako? Tizama Abu Bakar Siddiq anavyoonyesha adabu mbele ya kiongozi wake. Hivi sisi tuna adabu na viongozi wetu? Mfano mfupi, Nabii Muhammad anaondoka na Abu Bakar Siddiq, wanafika katika Thaur, Jibalu Thaur. Mtume anataka kuingia kwenye lile pango. Abu Bakar anamwambia hapana, subiri kwanza, usiingie. Subiri kwanza, mimi ndio wa kwanza kuingia kwenye hili pango. Ikiwa kuna kitu cha kudhuru, cha kuuma, cha kuumiza, nianze kuumia mimi kuliko wewe kiongozi wangu. Sisi tupo hivyo. Leo na kesho natamani kiongozi wako aumie, afe, afanye hivi, pate matatizo. Lakini Abu Bakar Siddiq anatupa picha namna gani mtu awe na adabu na kiongozi wake na shehe wake. Anaambia subiri kwanza, niingie kwanza mimi. Abu Bakar Siddiq anatufundisha kwamba ni lazima watu wajitoe kwa mashehe wao, wawe tayari kuumia kwa kuwatetea mashehe. Wewe uko tayari? Sababu wewe unasema unafuata kitabu na sunna. Sasa hii ndio Qur'ani. Sasa wewe uko tayari kuumia kwa sababu ya shekhe? Abu Bakari anaingia, anaskuta uchafu, anasafisha. Wewe sio kumsafishia shekhe hata siku moja. Sasa kusema ule shekhe anapenda umwinyi sana, yule shekhe anapenda umwinyi sana, anasafisha, anaona kuna matundu, anaweza kutoka nyoka humu wao nge akamdhuru Nabii Muhammad. Hapana, kitambaa sina au nguo za kuzibaziba, anachana kanzu yake Abu Bakari Siddiq, anaziba nguo yake, anachana chana, anaziba kwenye matobo. Lakini tobo moja au mawili yanakosekana sehemu ya kuzibia kwa sababu kitambaa kimeisha.
Anaweka mguu wake, anasema kama kuna chochote mimi ndio niumie. Nabii Muhammad, shuka sasa, pako salama. Tunafundishwa namna gani watu wawe na adabu na viongozi, wawe na adabu na mashehe. Anashuka Nabii Muhammad amechoka, analala katika mapaja ya Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Analala usingizi wa mchoko, anatoka nyoka, riwaya nyingine nge, katika sehemu ile Abubakari aliweka mguu wake, nge anakwenda anamgonga Abubakar Siddiq katika mguu wake. Maumivu ya nyoka jamani, sio mchezo. Sasa Abubakari maumivu ni makali, lakini anaogopa hata kutigishika, atamuamsha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni mara ngapi unajua huu muda shekhe kapumzika, lakini bado unataka kumkera tu, unataka kumsumbua tu. Tunaufundishwa adabu hapa. Ukiambiwa shekhe kalala au shekhe ana shughuli, muache. Sio yule anaringa sana yule. Yule hivi hivi hivi. Hujaumwa na nyoka. Abubakar aliumwa na nyoka, lakini hata kutigishika, anaogopa na heshimu usingizi wa Nabii Muhammad. Wewe unafanya hivyo? Adabu ya kumheshimu kiongozi, kumheshimu shekhe. Tunafundishwa kwa Abubakar Siddiq. Maumivu yamezidi kuwa makali, machozi yanamtoka Abubakar Siddiq, yanadondoka katika mashavu ya Mtume Muhammad. Anashituka Nabii Muhammad, vipi Abubakar, mbona unalia? Sema nimeumwa. Pole. Akachukua mate kidogo akampaka kwenye ile sehemu aliyoumwa, akapona Abubakar Siddiq. Adabu. Kwa somo hili la hijra ya Bwana Mtume Muhammad tunajifunza kwamba tusimamie dini, lakini tuwe tuna subira, tusafishe nyoyo zetu, tuache mbali mambo ya kipuuzi, lakini pia tuwe na adabu na viongozi wetu. Nabii Muhammad na Abubakar ni Siddiq. Abubakar Siddiq alijitoa kwa Mtume Muhammad mapenzi ya dhati. Mama Aisha, nikimalizia khutba, alipata kuota, akamwambia baba yake Abubakar Siddiq kwamba mimi nimeota ndoto kwamba miezi mitatu imeshuka imekuja katika mapaja yangu, miezi mitatu. Abubakar Siddiq akamwambia hiyo tafsiri yake hiyo ndoto, kuna watu watatu utazikwa nao pamoja. Kweli alipokufa Nabii Muhammad, Nabii Muhammad akazikwa katika chumba cha nani? Cha Mama Aisha. Mama Aisha. Abubakar akamwambia mtoto wake kwamba unaona mwezi wa kwanza ndio huo. Abubakar ni Siddiq imefikia na yeye anaumwa, anaenda mwishoni wa uhai wake, anawaita maswahaba, anawahusia, jamani, mimi nikifa chimbeni kaburi pamoja na Nabii Muhammad kipenzi changu. Mkisha chimba kaburi, jeneza langu msiliingize kwanza kunizika kwenye chumba hicho alichozikwa Nabii Muhammad, mpaka mfunge mlango. Mkishafunga mlango alafu mseme hivi, kipenzi anataka kuja kuzikwa na kipenzi chake. Mlango ukifunguka niingizeni nikazikwe, lakini kama mlango haukufunguka nipelekeni Al-Baqi nikazikwe huko. Kweli na Abubakar alipokufa wakafanya hivyo, walifunga mlango baada ya kuchimba kaburi mle ndani karibu na Mtume Muhammad, wakasema kipenzi wa Mtume amefariki, anataka kuja kuzikwa na kipenzi chake. Wakasikia sauti, wameshafunga mlango, dhammu alhabiba ila alhabibi, mwekeni pamoja mpenzi na mpenzi wake. Wakaona mlango unafunguka, wakamuingiza Abubakar Siddiq wakamlaza pale. Alafu leo anatokea mtu anamlani Abubakar Siddiq. Kwa hiyo illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar wa idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama nyinyi mtashindwa kumnusuru Nabii Muhammad, nyinyi kama mtashindwa kuunusuru Uislamu, faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu tayari kaisha unusuru Uislamu wake siku nyingi, kwa sababu ingekuwa Waislamu wenyewe ndio sisi wa kutegemea tunusuru Uislamu, tumekuwa wanafiki kuliko Ni matatizo, Uislamu ungekuwa kufa. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika historia fupi ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad, tuwaheshimu sana mashehe zetu na tufanye kazi ya dini, na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.